Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Esha Buheti bwana.
Yep.
Esha Buheti alikuwa na kamtafaruku kazogozogo hapa na pale, yeye pamoja na Alikiba, lakini kameshaisha au bado kapo?
Hapa na pale. Mimi nahisi kanaishi kale, yani manake ndo mwanzo mwenga. Yani hiyo inaweza kama ni mwendelezo.
Story iliyoishia ni ipi
Kwa sababu mdada yule alionekana alalamika, mara sema bora wali nyama kuliko wali mwingu, si nini nini. Watu ambao
hasa? Ni nini alichofanywa na Alikiba?
mwanzoni watu walikuwa na tafasiri kwamba siku ya party Alikiba kulikuwa na chakula. Sasa wakadai kwamba huyu mdada pia anajihusisha na mambo ya chakula nini kama Shishi Food. Sasa wasema kwamba wewe eti nani Shilole ndo alipeleka chakula pale kwenye ile shughuli, lakini huyu dada hakupewa samani ya kupeleka chakula pale wakati ni rafiki yake na Alikiba.
Ilikuwa ni huenda
Watu walikuwa wanahisi hivyo, peji nyingi za udaku walikuwa wanaandika hivyo. Baadaye mdada akaja akaelezea akasema kwamba hivi, mbona mnatunga swali ambazo vitu hamjui? Unajua yani mnaamua tukaamka tu asubuhi na kuanza kusema kwamba si nini sijapewa tenda, ni chakula.
watu walizania ni tenda.
Sio kwamba nani aliwaambia pale Serena Hoteli huwa wanapeleka unatoka na chakula nje, wanapikia pale pale chakula mnakula.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Kwa hiyo ile Serena Hoteli ndio na ile hoteli ndio ilipika chakula cha shughuli ile.
Na ndio utaratibu ulivyo.
Sasa akasema kwamba mimi nimeamua tu sitaki tena kuwa timu fulani wala timu nani, nataka tu nianze kushabikia biashara yangu. Alikiba akaja kumwomba msamaha huyu mdada. Watu wasema kwamba Alikiba mpaka nafikia hatua kuomba msamaha basi ujue wewe ni wa muhimu sana. Akamwomba msamaha. Kwenye maelezo ya Alikiba pale anadai kwamba kutomtambulisha kama vile yani kumtambulisha kwamba si alimtambulisha by the way, lakini kwenye shukrani pale si alimsahau. Kwa watu ambao wanamsupport si nini, yeye mdada kama vile kama alisaulika jinsi alivyokuwa ameandika Alikiba ule ujumbe wake. Sasa mdada huyu akaja kumjibu na kumwambia Alikiba, hujanikosea wala haina haja kuniomba msamaha.
Msamaha.
Kwa hiyo mimi ninachotaka, mimi nimeamua tu, sitaki tena kuwa timu yako, sitaki kuwa timu nani kukushabikia wewe. Unachokitaka mimi tubaki tu kama kaka na dada, yani tubaki tu, nakupenda kama mdogo wangu, lakini tubaki kama kaka na dada, sio tena uanze kufikiria si ni nini, si hapana, sitaki tena ushabiki wowote kushabikia wewe, kwa sababu na maneno ni mengi sana, mara najipendekeza kwako, mara wewe wala wewe hauna time na mimi, unisupport. Kwa maneno yamekuwa ni mengi sana. Akamwambia unakumbuka nishakutumia na message nikikwambia hilo swala kwamba watu maneno yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo mimi sitaki tena kuwa shabiki yako, tubaki tu kama kaka na dada, tubaki kama ndugu wa kawaida, lakini sio shabiki yako. Kesi ikawa nzito sana. Kwa hiyo manake dada alifunga mjadala ule kwa hivyo, kwa kusema hivyo kwamba mimi sitaki tena kuwa shabiki yako na nafanya mambo yangu mengine tena.
Sasa bwana Mwijaku hapa amekuja naye kuingilia na kusema kwamba Esha Buheti, kuna mtu anaweza, kwa sababu amemposti kwenye akaunti yake Instagram, Mwijaku amemposti huyu Esha Buheti, alafu anakuja kusema kwamba Esha Buheti, kuna mtu anaweza kukukwaza ukiwa katika mchakato wa akiwa katika mchakato wa kukufurahisha. Kuna mtu anaweza kukukwaza akiwa katika mchakato wa kukufurahisha. Hivyo muhukumu kwa dhamira yake na si tendo lake.
Maneno ya wahenga hayo, kwamba mtu anaweza kukukwaza katika harakati za kutengeneza vitu ili akufurahishe wewe.
Anaweza akufurahishe wewe.
Kwa hiyo manake katika kutengeneza yale mazingira ili aweze kukufurahisha kesho baada yake wewe akakukwaza ukakwazika. Kwa hiyo mhukumu katika dhamira yake na sio tendo lake alikuwa analifanya.
Muhukumu katika dhamira yake na sio tendo lake.
Hiyo ni Mwijaku. Kwa hiyo amsamee.
Kwamba Alikiba alikuwa katika mchakato wa kutaka kumfurahisha Esha Buheti, lakini kwa bahati mbaya akajikwaa.
Yep. Akamkwaza. Akawa amesababisha kumkwaza huyu mdada.
So usiangalie alichokutenda hapa, angalia yeye moyoni alikuwa anataka nini.
Usihukumu dhamira, tendo, dhamira yake ilikuwa anataka.
Usihukumu tendo, hukumu dhamira. Kwamba alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka kunifurahisha. Kwa hapa ni amejikwaa kidogo.
Kwa hiyo kwa ni msamee tu yaishe. Wameambiwa hivyo, lakini watu wengi sana
Mwijaku huyo tunasema ni
msomi ambaye yuko Instagram.
wise man.
Watu wenye busara zao, msomi ambaye yuko Instagram anakuambia kwamba yeye amesoma kwanza na nimepata division 1 kuanzia shule ya msingi mpaka form 6 mpaka chuo. Watu wengi sana wameweza kumshauri mdada, ndio maana tumeweza kuona hadi Mange Kimambi anamwambia kwamba wewe kama unampenda Alikiba mpende tu, usitegemee labda Alikiba atarudisha upendo kwako, kwamba unavyompenda the way jinsi unavyompenda Alikiba atarudisha upendo the same kama unavyompenda. Watu wengi wanamshauri kwamba yani wewe Alikiba kabisa leo hii na unamuona kwa mara ya kwanza anaandika caption ndefu na anasema kwamba naomba unisamee, sijawahi kuona kabisa, alafu na wewe unavunga Alikiba alivyo na nyodo hivyo alivyo na jeuli kweli, Alikiba anakuomba msamaha wewe afu unavunga. Akasema yeye inaonekana kweli mdada ni wa muhimu kwa Alikiba, ndio maana alimvungia
Huyu hasa kwamba mnambembeleza wa nini huyu mwanamke? Mnambembeleza wa nini? Mnampa hali uhai, anampa hali uhai, anampa hali uhai.
hali
Anasema pumbavu, piga bloko, achana naye, anavimba kama yeye ndo sponsor wa Alikiba. Anasema mtu amuombe msamaha public alafu bado anatuna. Unatuna nini? Jamaa hili litakuwa sijui la wapi.
kwamba
Anakuomba msamaha public alafu unatuna.
unakuja kuvimba.
Huu msemo wa zamani sana huu. Kwa mwanangu unatuna, sio?
Kwa maana yake Alikiba kajishusha. Unajua kwanza ile unataka uelewe samani ile nguvu ya neno samahani.
Lakini mwanamke bado anatuna.
Naomba nisamee. Yaani
Alafu kwa mtu ambaye si kawaida yake.
sio kawaida yake. Yaani kumuona hadi anafanya hivyo. Ndio maana kama Alikiba, niko tayari hata kutembea kuja kwako kukuambia kitu chochote. Wewe ni wa muhimu sana kwangu. Nakupenda sana dadangu. Lakini mdada ameshakaza sasa kwamba usiniombe msamaha mimi. Mimi ninachotaka
Muombe msamaha Mungu wako.
umechelewa sana Alikiba. Kwa hiyo inaonekana kuna kitu ambacho alikuwa anakitaka yeye akipate, lakini ndio hivyo hajakipata kutoka kwa Alikiba, ndio maana amechoka sema pana kabisa. Wanaotuthamini ni wale watu ambao tunawachukulia poa sana, ila wale ambao tunawathamini wenyewe pia wanatuchukulia poa.
Huyu sasa kwamba mimi kanikwaza bwana, kameombwa msamaha alafu eti kana bado kana mtusi na kumdhalilisha mwenzie. Anasema kima huyu. Huyu mwingine sasa kwamba kwani yeye hajawahi kukosea jamani? Kwa sababu kwamba kukosea kila mtu anakosea, but ashaombwa msamaha. Hakuna neno kubwa zaidi ya msamaha, so usiposamehe kafie mbele. Huyu mwingine sasa kwamba naam kabisa. Kwa sababu kwamba umeongea kwa kuwa wewe ni shabiki mandazi, ila huyu dada jamani anajitoa sana kwa Kiba. Ukweli mchungu, Kiba anajeuri sana, ila angefanya Diamond Insta nzima ingechafuka. Huyu baba ameongea hadi mishipa hadi mishipa ya makalio imechanika. Kwa sababu kwamba mimi sio shabiki mandazi kenge wewe. Tena ungejua mimi ni fani mkubwa wa Diamond, usingeandika huu ushubwada ambao umeandika hapa. Ila tu nataka kusema huyu dada kamkosea sana Alikiba kwa sababu kaombwa msamaha publicly. Kwa sababu kwamba huyu atazidi kumchafua Ali. Amemuona tayari kwamba kashaenda Wasafi, basi anataka kumchafua. Nadhani imepangwa hii jamani. Baada ya jana kumuona ameelekea kule Wasafi.
Nenda kwa Diva.
Lakini msemo wa watu bwana, hakuna neno zito hapa duniani kama neno msamaha. Eti
Okay, yeah, msamaha ni kitu kikubwa sana. Hilo neno nisamee linaweza kuhamisha likarudisha amani ya nchi na dunia nzima kiujumla. Kwa mtu kumwambia kama nisamee, basi mwenye uelewa anakusamee. Nimekosea, naomba nisamee. Yaani mtu ambaye ana utu kabisa anakusamee pale pale.
kweli.